Mimi sijachanja kweli, lakini niko tayari bado kupata nafuu ya maumivu yangu, niko tayari kwenda kuchanja, kwa sababu wote anayechanja bwana hawajafa. Hayo ni maneno ya mitaani, tunaogopa bure tu. Inatupasa tuchanje, kila mwananchi achanje. Atapochanja hata maumivu yakija yatakuwa hana tatizo lolote mwilini. Mimi mwenyewe binafsi nilichanja chanjo hapa mbili. Ya kwanza nimechanja mtoto mdogo, ya pili nikwenda chanja nina akili yangu, lakini mpaka leo ni miaka 80 na. Kwa hiyo mimi nitapokuwa nimepata afya tenda chanja, na nasema wananchi tukachanje. Tunaogopa nini? Viongozi wote kwa ujumla, rais kachanja, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, maana wana hatujasikia amekufa wala amelazwa. Sasa sisi tu. Kwa hiyo wananchi tukachanje, tuondokane na imani potofu. Sawa, walitangaza kwamba chanjo ya corona inaua. Sawa, hata wao wenyewe kule walitangaza. Zile za kwanza walizifanya mbaya na kwa zitangaza na wao wenyewe walivyokosea, wakarekebisha. Sasa nani kafa tena kwa chanjo? Kama alikufa mtu kwa ahadi yake, lakini kama mzima kwenda kuchanja hakuna hata cha kufa.
Wewe ni miongoni mwa watu wanaounga mkono chanjo.
Naam, 100%. Mimi ni miongoni hasa katika 100% mimi mmoja wapo naunga mkono chanjo, tukachanje. Maka sijaenda kuchanja kama nilivyosema kwanza, ni sababu zangu za maumivu tu, na tuliambia mtu kama maumivu usichanje kwanza. Sasa nikishapona tunakwenda chanjo. Hii guarantee labda ni hivi sasa,